Bila shaka utakuwa umeona kile ambacho Paula amekifanya kufungua duka lake kubwa kabisa la mavazi. Of course ni hatua kubwa sana na amekuwa ni mfanyabiashara wa kuuza nguo. Kwa hiyo hongera kubwa kwake Paula kwa kufungua duka zuri sana. Na of course siku ya Ijumaa ilipewa jina ikawa inaitwa Pink Friday. Ni siku ambayo Paula ndio alikuwa akizindua duka lake. Watu wengi sana walifika pale, Harmonize, Kajala na watu kibao. Sasa unafahamu Paula alifanya mahojiano kupitia Wasafi FM kwenye kipindi cha Lavidavi. Sasa katika kipindi kile Paula akaelezea gharama ambazo pengine zimetumika kuliandaa duka hili, kulitengeneza mpaka limekuwa hivi lilivyo. Alisema kwamba kama milioni 500 hivi zimetumika kutengeneza ama kulifanya duka hili kuwa hivi lilivyo. Ni pesa nyingi sana ambazo kiukweli lazima ujipange. Sasa watu wengi sana wamekuwa na maoni mbalimbali kwa kile ambacho Paula alikizungumza, gharama ambazo pengine amezitaja kwenye kuandaa duka hili. Sasa kuwajibu wale ambao pengine wanapinga ama kubisha kiasi ambacho Paula amekitaja kwamba sio kweli bwana, hana hizo fedha ambazo pengine anaweza kufanya haya ambayo ameyafanya. Kupitia Insta story yake Paula amewajibu watu hao kwa kuandika acheni makasiriko, alafu hapa akatukana kidogo na kucheka na akamaliza na kusema la kwenu hata la milioni 1 liko wapi, idiots. Unaona? Kwa hiyo hapa amewajibu wale ambao wanakuwa wanakataa kwamba haiwezekani gharama hizi pengine zimetumika kuandaa duka hili. Anawaambia acheni makasiriko, la kwenu hata la milioni 1 liko wapi? Kwa hiyo haya ni majibu ya Paula kwenda kwa wale ambao hawaamini kile kiasi ambacho Paula amekitaja. By the way, tumpongeze sana, lakini pia labda nikuachie wewe uniambie una mtazamo gani kwa majibu ya au hili jibu la Paula kwenda kwa wale ambao pengine wana makasiriko na hawaamini kile ambacho Paula amekizungumza katika gharama. Tuambie maoni yako ni yapi, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.